Tifa Media.
Everywhere.
Ewe Mtanzania, usiishi kwa mazoea, ishi kwa kufata historia yetu, kwa kufahamu binadamu tulikotoka, tulipo na tunapokwenda.
Tifa Media Production imeandaa vipindi vinavyohusu historia ya Tanzania. Lengo la vipindi hivi ni kutoa elimu kwa vizazi vya sasa na vijavyo kuhusu maisha kabla ya tawala za kigeni, kiuchumi, kiutamaduni, kiutawala na kijamii.
Lakini tunachoweza tukasema ni kwamba ukoloni ulivyokuja ni kwamba ulileta sasa aina fulani tena ya maisha ambayo sasa yalibadilishwa kwa kiwango fulani, lakini hawaweza kufanikiwa kuitoa hiyo dhana kwamba kwa kweli Waafrika walikuwa hawana historia. Nafikiri haikufanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Kwa hiyo chimbuko la binadamu kuanza kuwa binadamu ni pamoja na kutembea Bwana Gadi kwa miguu miwili na wima. Pale Laetoli sasa tunao ushahidi dunia nzima, uko Laetoli tu wa kutembea kwa miguu miwili wima miaka milioni 3,600,000.
Tunaongelea masuala ya ngoma zetu za asili. Ukija kijiji cha Makumbusho utakuta ngoma za asili. Tunaongelea mavazi yetu ya asili, tunaongelea vyakula vyetu vya asili, tunaongelea mila na desturi za Mtanzania. Tunaongelea maisha kwa ujumla ya Mtanzania kipindi hicho. Tunaongelea pia na kazi za mikono ambazo sisi Watanzania tumekuwa tukizifanya. Kwa hiyo tunapoongelea utamaduni tunaongelea maisha halisi ya Mtanzania, kwamba uasili wake ni upi.
Labda nikuulize tu Mwalimu Robert, wewe lugha yako ya kwanza ni lugha gani?
Mimi Dr. lugha yangu ya kwanza ni Kikurya.
Ni Kikurya. Mimi Kiswahili ni lugha ya pili. Lugha yangu ya kwanza ni Kivunjo. Kwa hiyo ukiangalia sentensi katika lugha yako ya Kikurya na mimi nikiangalia sentensi katika lugha yangu ya Kivunjo, tukilinganisha na sentensi za lugha ya Kiswahili, utaona ule ukaribu uliopo. Na lugha nyingi Tanzania ni Kibantu, yani zinatoka, ziko katika ile kundi la Kibantu.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.
Tifa Media.
Everywhere.